Lakini tumsikie, sijui ni captain atazungumza au nani mmemchagua azungumze kwa niaba yenu nyote. Ni captain. Haya, hebu msindikize hapo mbele aje aseme na wabunge na wananchi wote.
Asanteni kwa nafasi hii. Hii ni salamu za kapteni wa timu ya taifa ya Tembo Warriors wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania. Tembo! Tembo! Asante. Asante. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote kwa kutufikisha salama hapa Dodoma. Nakiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga ndani ya sehemu hii ya Bunge. Nina uhakika na wenzangu pia. Hii ni heshima kubwa sana kwangu na wachezaji wenzangu ambao nimeambatana nao. Mheshimiwa Spika, ushindi tuliopata wakati tuliposhiriki mashindano ya Afrika mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu CANAF 2021 iliyofanyika nchini ndio uliosababisha timu yetu ya Tembo Warriors kuungana na nchi nyingine tatu kutoka Afrika ambapo tutawakilisha katika mashindano kombe la dunia nchini Uturuki mwaka huu. Ushindi huu ulifanya Tembo Warriors kuweka historia kuwa timu ya kwanza kushiriki katika fainali ya kombe la dunia. Mheshimiwa Spika, ushindi ulitokana na chachu ya serikali awamu ya sita iliyoongozwa na mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika anaijali sekta ya michezo kwa kuhakikisha wizara inakuwa bega kwa bega na timu zetu za taifa. Aidha, Rais wetu mpendwa alimtuma Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuletea shilingi milioni 150 kwa ajili ya kusaidia katika mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, alipokuja Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutufikishia salamu za mpendwa Rais wetu, tulimpelekea ahadi ya kupambana mpaka kuhakikisha kuwa timu yetu inakuwa ya kwanza kushiriki katika mashindano la kombe la dunia. Ahadi ambayo tunamshukuru Mungu tuliitimiza, tunakwenda kuupiga tena mwingi Uturuki na kutangaza Royal Tour. Mheshimiwa Spika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu mpendwa ambaye tunaona kabisa anatupeleka mbali kwenye sekta yetu ya michezo. Asanteni sana. Tembo! Tembo!
Waheshimiwa wabunge, mkumbuke tulikuwa tumetengua kanuni, kwa hiyo ni sawa tu anachokifanya. Pamoja na pongezi alizozitoa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, nami kwa niaba ya Bunge, na mkishafika hapa ndo mmeshafika, nchi yote iko hapa. Kwa hiyo nchi nzima inawapongeza sana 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 Tembo Warriors kwa heshima kubwa ambayo mmeipatia nchi yetu, kwa kufuzu kwenda huko kushiriki kombe la dunia. Na heshima hii mmepewa na Bunge kama nchi yote, kwa sababu tunawatazama na tunawategemea kwamba mlivyofanya vizuri ngazi hii mtaenda kufanya vizuri zaidi ngazi inayofuata. Na kuingia kwenu hapa ni ahadi kwamba kombe mtarudi nalo. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri katika michezo iliyo mbele yenu, Na hapa Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru wewe pia kwa kuhusika moja kwa moja kwenye jambo hili kuhakikisha vijana wetu wanakuwa kwenye kambi ili wawe katika hali nzuri, na huko ulikowapeleka ndio kwenyewe watakuwa na pumzi za kutosha watakapoenda huko kwenye kombe la dunia. Lakini pia najua wameambatana hapa na viongozi mbalimbali. Tunawashukuru pia kwa kuendelea kuilea timu hii mkiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Abbas. Tunaamini mtaendelea kushirikiana nao kwa kila hali na kila hatua ili wakafanye vizuri zaidi. Lakini kipekee kabisa tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa karibu na wana michezo, lakini sio tu kuwa karibu, kwa kujitoa. Maana bila fedha jamani, haya mambo tunayoyasema sema haya, kwenda Poland hatuendi na bajaji. Lazima upande ndege na kule uandaliwe usafiri na mambo kama hayo, na ukae hoteli ule, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha timu hii inafanya vizuri, na tunaamini kwa morali aliyowapa na kwa namna anavyoendelea kushirikiana nao mtafanya vizuri. Na kama mnavyofahamu, nchi nzima hapa inasema rais anaupiga mwingi, na sisi wabunge tunajua rais anaupiga mwingi. Sasa muende na nyie huko kwenye kombe la dunia mkaonyeshe Tanzania kuna rais anayeupiga mwingi. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri. Waheshimiwa wabunge, sasa tumefanya hili ni tukio lingine katika baadhi ya timu zetu ambazo zimeshinda kwenda kushiriki kombe la dunia. Waliingia hapa Serengeti Girls wanaenda kushiriki kombe la dunia, na sasa wameingia Tembo Warriors kwenda kushiriki, kwa kuwa wanaenda kushiriki kombe la dunia. Na kwa ajili ya kuweka usawa hapa nchini, lakini pia morali kwa ajili ya wachezaji wote, timu yoyote nyingine ya taifa itakayofuzu kwenda kucheza kombe la dunia italetwa hapa bungeni ili tuipe baraka zetu za kwenda huko. Kwa hiyo hata timu zingine zisijione wanyonge hivi, hapana, zikae mkao sawa tu. Bunge tuko tayari kutoa morali ya namna hii ya watu kuja kukalia viti vya waheshimiwa wabunge, na wao kwa sasa ni waheshimiwa wabunge kwa muda kwa majina yao. Kwa hiyo tutafanya hivi kwa kila timu ambayo itakuwa inafuzu kwenda kucheza kombe la dunia. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri Twiga Stars, tunawatakia kila laheri Taifa Stars, tunawatakia kila laheri timu za netball. Nimesema jamani timu ya taifa, maana hapa tusije tukachanganya mambo. Timu za taifa. Tusije tukachanganya mambo hapa. Naona watu wa Yanga wanataka Yanga ingie mundani. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuyasema hayo na ili sasa turuhusu ratiba yetu iendelee, tunawashukuru sana na tunawatakia kila laheri katika ratiba iliyoko mbele yenu. Na sasa Sergeant at Arms muwafuate ili muweze kuwatoa hapa, na kwa kipindi hiki cha dakika chache mtakachokuwa mnatoka na nyie ni waheshimiwa wachezaji wa Tembo Warriors. Tunawatakia kila laheri, asanteni sana.
Barabara mtazamaji wa Bunge TV, zilikuwa ni pongezi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno machache ya spika akiendelea kuwasifia na kuwatia moyo, na wenyewe kupitia kapteni wao anasema ushindi wao umechagizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amekuwa akiwatia moyo sio tu kwa maneno lakini bali kwa vitendo, kwa sababu amekuwa akiachia mafungu ya fedha yakielekezwa huko ili kuwatia moyo, kuwasimamia, na kubwa zaidi akamtuma waziri mkuu wake kwenda katika kambi ya hawa vijana kwa ajili ya kuwa nao, kuwaambia kwamba Tanzania iko pamoja nanyi, Tanzania inawategemea, na ni kuwatia moyo. Na katika kutiwa moyo basi wamekuwa wakifanya vizuri katika michezo mbalimbali, na hivi karibuni wamekuwa Poland katika mechi za majaribio na wamefanya vizuri, wamekuja na tuzo ya timu bora iliyoonyesha nidhamu na kufanya vizuri katika mechi hizo za majaribio. Lakini kubwa zaidi, hata mfungaji bora anatoka Tanzania, amepachika magoli 6, sio kitu cha mchezo.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.